Taarifa hiyo baadaye. Hazina ya Kitaifa ya Utafiti imezindua mpango wa usalama wa mtandao ambao unalenga kutumia vipaji na ubunifu wa pamoja ndani ya jumuiya ya watafiti nchini NRF, ikiwa ni pamoja na wanafunzi wa vyuo vikuu ili kuimarisha uwezo wa usalama wa mtandao na kuchangia katika athari za kijamii na kiuchumi za uchumi wa kidijitali. Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi wakuu wa NRF na wengine kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali. Katika hafla hiyo, viongozi waliangazia fursa ya kipekee ambayo mpango huo unatoa ili kuleta pamoja baadhi ya watu mahiri katika teknolojia, uvumbuzi na usalama.
And as a research fund for the nation.
The main reason is to encourage creativity, innovation, and see if we can get real solutions from the activities that will go on today. There are also mentorship programs that are going on with the events that are going to happen in the next 2 days. And it's basically to be able to guide our youth, to be able to mentor our youth towards being more innovative and giving solutions that will work for Kenyans.
These hackathoners are drawn from our tertiary institutions and institutions of higher learning, and they are 160 in number, are drawn from the 800, a pool of 860 students that and young generation researchers that we had identified initially.
I'd really like to appreciate National Research Fund Kenya, who are working hand in hand with the government to ensure that we enhance our cybersecurity skills and get a platform where we can showcase our technical abilities.
Hali ya hatihati imeshuhudiwa katika kijiji cha Kamalei.